Bwana wewe, twende. Tulia nini wewe, unakimbia kazi ya kukamata Wamasai wewe. Haya, mtazamaji, nilisema hivi, mimi na Wamasai vita bado mbichi. Lazima Wamasai waweze kuvaa nguo za ndani, lazima Wamasai ambao wavae chupi, lazima wavae chupi live bila chenga. Sasa kuna yule bwana mdogo Kidali, yule Kidali nilimwambia leo twende kutafuta Wamasai tuwavalishe chupi. Kenye kamenikimbia, kamesema kanakuja kuuza nguo. Sasa naenda hapo hapo kanapouza nguo, naenda kukachomoa live. Hawezi akakwepa majukumu. Serikali wametuambia Wamasai lazima wavae chupi ili kusudi kuondoa vipindupindu na watu wapate maadili. Mnakaa kaa bila chupi, haya upepo ukipuliza inakuwaje? Lazima tuzingatie maadili. Ripota wa Mchongo niko live. Serikali wamenipongeza, wamenishonea hata koti hilo. Onyesha koti hilo, onyesha koti hilo. Koti limechangamka. Sasa Dr. Mchongo kwa nini akwepe kazi? Serikali wamesema watu lazima wavae chupi, lazima wavae nguo za ndani. Kwa nini Wamasai wavae nguo za ndani? Dr. Mchongo anakwepa majukumu. Nimewaambia twende mtaani kuwavalisha Wamasai wote chupi. Dr. Mchongo anakwepa majukumu, eti anauza nguo. Hakuna cha kuuza. Twende kameramani. Kameramani kaa chini, rudi huku, rudi huku kameramani. Niende nikamtenganishe mtu taya moja kwa moja. Niko live, siogopi lolote. Angalia hapo chini, wote waoga, wote wamekuwa waoga baada ya kuniona, wametetemeka walivyoona. Wameangalia, angalia, onyeshe jicho lilivyopata zile. Umeona jicho lilivyochangamka hilo? Dr. Mchongo anajifanya anauza nguo, ni mshenzi, anakwepa majukumu, mtoto anakwepa majukumu. Twende kameramani. Walisema eti Kariakoo mimi nitaogopa. Mimi siwezi kuogopa lolote. Na baada ya kufika Kariakoo wote wamekuwa wanyonge walivyoniona mimi, manake wote wameogopa, wamenitetemekea, wamenitetemekea. Na nikuibie tu siri, wameomba niweze kuagizia supu ya jelojelo Kariakoo nzima. Niko live, onyesha, onyesha kameramani, niko Kariakoo hapa, mimi ndo bansa, nimekuja huku juu, niko live. Twende, twende huko. Hawezi akaleta upumbavu wake, anauza nguo bana. Vipi hali? Umeona wananchi hao wamepita, wengi wananikimbia, walivyoniona tu wengi wanashuka wanakimbia, na walio wengi huko chini wamekaa kimya wote. Haiwezekani mtu anakimbia. Ehe, umeona duka lenyewe ndio hili. Kadokta Mchongo kanaujifanya kanauza nguo. Nimesema serikali wametuambia tukawavalishe, tukawahamasisha Wamasai wazingatie usafi na wavae chupi. Nimemwambia twende katafuta Wamasai, amekuja kufichama huku. Huu pumbavu siwezi kukubaliana naye. Haya, muda wa kushikwa umefika bwana. Vipi hali?
Salama.
Kwema kwema. Nimekuja kumshika mshenzi anakimbia kazi ya kuwavalisha Wamasai chupi huku.
Sawa sawa.
Wamasai wavae chupi wasivae?
Hapana, wavae, wavae, wavae.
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 Umeona mwananchi huyo amesisitiza, amesema yeye anauza juisi ya maparachichi na juisi hiyo maparachichi yale yaliyooza na anauzia maeneo haya haya. Kwa hiyo bwana mkubwa huyu nani huyu bwana mdogo Dr. Mchongo yuko wapi?
Hayupo tajiri.
Hayupo. Na wakati nimesikia anamfisha. Dr. Mchongo tumesikia kanauza nguo hapa. Unauza nguo haya, we, kwa nini umemwajiri mtu ikiwa ameajiriwa? Kwa nini umemwajiri mtu ikiwa ameajiriwa? Ameajiriwa na serikali kwa ajili ya kufanya watu wavae nguo za ndani, walinde maadili yetu. Kwa nini wewe unamwajiri mtu ameajiriwa?
Mtu amekuja kutafuta kazi. Mtu amekuja kutafuta kazi, anapewa kazi.
Haya sasa, kazi gani? Angalia uongo mtazamaji, angalia uongo huyu bwana mkubwa halina hata aibu, liongo linanidanganya. Haya, nguo kazi gani hapa? Nguo gani mnazouza hapa?
Nguo t-shirt, kuna t-shirt, kuna masweta, kuna form 6 hizi, kuna mashati, kuna jinsi hizo hapo, bei affordable kabisa.
Duka dogo hivi. Sasa nguo gani mnauza hapa? Haya mteja haya sasa tukuulize labda mwenzetu. Ndio unauza nguo. Haya mteja anataka nguo hapa. Nguo gani anazipata hapa? Mbona kama mzigo mdogo kabisa hapa?
Nguo zipo za kutosha tajiri. Ukiweka oda unapata nguo za kutosha.
Haya hata mtu akiweka oda. Haya, umeona kameanza kujitangazia kenye biashara. Haya ngoja nikatangazie biashara, alafu nimkamate mshenzi wetu tunaondoka naye. Haya, kama mtu anataka kuagiza oda mnapatikanaje?
Tunapatikana Instagram tunatumia Ukuta City Fashion. TikTok tunatumia Ukuta City Fashion.
Labda namba ya simu pia.
Namba ya simu ni 0689750489.
Aha, kwa hiyo mtu akiagiza nguo anapata. Na hata kama yuko Mbagala anapelekewa.
Ndiyo tajiri. Sahihi, kwa wakati sahihi.
Hata kama yuko wapi anapelekewa.
Popote mzigo.
Mikoani mnatuma.
Ndiyo tajiri.
Haya, sasa muda wa kukamatwa mtuhumiwa umefika. Ehe, mbona kama nimeona. Na mtazamaji, njoo njoo kameramani, weka onyeshe kimefichama, kionyeshe. Bwana mdogo anakimbia kuwavalisha Wamasai chupi. Rudi kameramani. Wewe bwana mdogo nyanyuka huku wewe mshenzi mkubwa wewe unakimbia kuwavalisha Wamasai chupi.
Nyanyuka huko wewe mshenzi. Nyanyuka bwana mdogo wewe unakimbia. Anakimbia kazi, tumeambiwa tuwavalisha Masai chupi kenyeka anakimbia. Nyanyuka huko, toka nje wewe. Toka nje. Haya, wewe unachokimbia nini? Tumeambiwa tuwavalisha Masai chupi, wewe unakimbia nini? Fimbo za skuli zinakuchanganya.
Tunaharibiana kazi bana.
Kazi gani bwana mkubwa huyo anaenda kwenye majukumu mengine.
Huyu amekuja kutafuta kazi.
We michizi. Huyu hapa anaenda kwenye majukumu mengine ya serikali, kwa hiyo kuwavalisha Wamasai chupi ambao hawavai chupi. Kwa hiyo sasa hivi tunaondoka naye.
Siwezi kumnyima mtu.
Wewe uweze kumnyima nini? Wewe bwana mdogo unatoka, toka nje wewe mshenzi mkubwa. Toka nje. Uweze kuchanganya watu haya. Twende. Wewe uweze kukimbia kazi, twende bwana wewe, twende. Tulia nini wewe unakimbia kazi ya kukamata Wamasai wewe?